Mimi ndio maana gea sasa hivi natafuta wanaume wanavaa nguo za vitambaa, wana huruma.
Wanaume wanavaa nguo za vitambaa?
Wanaoshona nguo za vitambaa tofauti na wanavaa majinzi.
Eh.
Chunguza sana. Wewe hujakuwa na mahusiano na mwanamume mwenye nguo za vitambaa?
Hapana.
Ah, wana huruma wewe, wana mapenzi. Yaani unavyoona ile nguo yako unavyoipiga upanga, unavyosema hivi na roho zao zipo kama upanga wa suruali.
Kweli?
Hey.
Lakini wanavaa jeans.
Wale wana roho ngumu. Kwa sababu jinsi yenyewe kwanza kaipata sana 25.
Aha.
Kitambaa kakinunua tena mpaka anakishona 10,000.
We,
Sasa wana huruma wanaume wenye nguo za vitambaa.
usiniambie.
Hey, wewe ta.
Wanakuwa wanawalea vizuri.
Yaani wanakuwa na roho fulani, yani kama wana hofu ya Mungu.
Wanaume wanavaa suruali za vitambaa.
Eh, tena upande na vile vijamba koti vinavyochanika huku nyuma, vinavaa vikoti vile.
Zai. Eh, eh.
Wewe wana huruma wewe, si kwa nini? Mimi mwenyewe mwanamke nataka nimbadilishe hapa, yule msomi yule avae suruali za vitambaa.
Eh. Mm. Sasa si mpaka akubali.
Atakubali sana, sikiza mimi.
Mtu anavaga swaga yule.
Wewe umeona hapa toka tupokaa, umeona kapita mwanamume mwenye nguo ya vitambaa hapa?
Si huyu hapa Ngosha nimemwona.
Eh? Sasa wewe ndo kafilisika na wewe na yeye ndo kaja kugundua vitambaa mwishoni kafilisika.
Ngosha naye ana huruma kwa mkewe.
Vaa toka, yani wewe unavaa tu.
Ah. Mwanamume anavaa suruali ya vitambaa.
Eh, kwanza viuno nyenye nyenye viuno vyao laini kama vile sponge eh.
Labda kwa vile anavaa mkanda ndio maana unaona viuno laini.
Eh, yani vinakuwa nyenge nyenge vilaini. Sasa za kwa ndani kitandani kwa mwangalia mwanamke wako basi si unapataje? Mbona kwambia la hasha. Njoo tufanye mahusiano. Wewe mwenyewe unaomba mahusiano.
Kwa sababu ya kiuno chake laini.
Eh, yani viuno kila muda viuno vyao vinashawishi.
Wewe una akili wewe Zai.
Kweli nakwambia.
Kuona ukiona kiuno unaambia tufanye mahusiano.
Unaambia la hasha. Welcome mahusiano. Wanashawishi.
Wanashawishi. Wanaume wanavaa suruali ya vitambaa.
He, wewe acha gea.